Sasa hivi barabarani tunapita kwa raha. Unaona, yani nikitoka huko lelini nafungulia pikipiki yangu bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu, hata iwe nyeshe mvua ya aje, sisi huku ni furaha, ni burudani. Kwa hiyo tunawashukuru ni sana viongozi wetu, waendelee kutujali kama wananchi wao, na pia sio kwetu tu, hata sehemu zingine penye changamoto wajaribu kutusaidia na kuwasaidia wengine. Mimi nashukuruni.
Mie nashukuru sana serikali imetutengenezea hii barabara na ni daraja. Kwanza tulikuwa tukisema kwenda Katumba, hasa kununua mboga mboga, tulikuwa tunahangaika sana, kiasi ambacho walikuwa wameweka miti mpaka ushushe mizigo, uvushe baskeli, uvushe mzigo, ndio sasa tena uanze kufunga unaenda. Kwa hiyo ulikuwa ni usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naishukuru serikali imetutengenezea barabara. Swala tu nimekuja muda mfupi tayari nimefika hapa, na muda sio mfupi narudi.
Tunaishukuru sana serikali kuhusiana na hili kututengezea barabara, imeturahisishia mambo mbalimbali.
Wakulima wanaobeba mboga mboga nakuta saa 12 amefika huku mjini, saa 1 narudi, anaendelea na shughuli zake za kilimo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, waendelee na moyo huo huo.
Ukiangalia katika eneo hili palikuwa mahali ambapo hapawezi kupitika kwa urahisi kwa chombo cha usafiri kama pikipiki, bajaji na magari mengine ambayo yalikuwa yakihitaji kwenda kutoka Mtapenda kuelekea Ndurumo. Kuzingatia serikali yetu ni sikivu, kwa awamu hii ya sita tumeweza kutekeleza huu mradi kuanzia Mtapenda hadi Ndurumo kilomita 8 na kujenga karavati hili kubwa na makaravati mengine 6 kwa gharama ya shilingi milioni 391. Tunaishukuru sana serikali kwa kututengea fedha hizo na tumeweza kutekeleza huu mradi. Wananchi wa kata hii ya Mtapenda na kata hii ya jirani zinazoungana na hizi barabara, ninawasihi sana waendelee kutumia hii barabara na waweze kutunza vifaa vilivyowekwa katika hii barabara, hasa makaravati wasiweze kuyaharibu, alama za barabara wasiweze kuziharibu, ili kusudi mradi uendelee kutunufaisha wote wa Tanzania.